Sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknoloji tunafuatilia kwa karibu maslahi ya wanafunzi wa Tanzania popote mahali walipo. Kwa hiyo na swala hili tunashukuru tumekuwa tukipata briefing kutoka Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na kutoka kwako Mheshimiwa Waziri, na tunashukuru sana kwa jitihada ambazo zinafanywa na maafisa wetu kwamba tayari wako maafisa wa ubalozi katika zile nchi jirani za Hungary, Poland, Romania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanaweza wakavuka mpaka hawapati matatizo, wanaweza wakavuka salama. Na vile vile jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wanapata visa wakiingia Poland, na visa sasa hivi imeongezwa mpaka siku 55. Na vile vile ahadi uliyoisema Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais amesema yuko pamoja na Watanzania wote walioko maeneo hayo, na kwamba serikali anayoiongoza itafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wako salama na kile linalowezekana kufanyika litafanyika. Nafahamu vile vile jitihada ambazo Wizara ya Mambo ya Nje inazifanya kuzungumza na wenzetu wa Urusi ili wale wanafunzi ambao wengi wako karibu na mpaka wa Urusi waweze kupata safe passage kama wanakuondoka kutoka Ukraine kwenda Urusi alafu waweze kurudi nyumbani. Kwa hiyo tunachukua vile vile maelekezo ya wizara kwamba wanafunzi walioko kule watulie, na Mheshimiwa Waziri nakupongeza sana jitihada mnazofanya, kwa mfano kuunganisha wanafunzi wote wa Tanzania kwenye mtandao mmoja WhatsApp. Kwa taarifa, kila mwanafunzi aliyoko kule anajua nini kinaendelea. Kwa hiyo kila development itakayofanyika, ikiwa ni pamoja na kupata fursa ya kutoka, kama ni kupitia Urusi, kupitia Poland, Hungary, Romania, watakuwa wanaifahamu. Na tunafurahi kwamba wengine tayari wako njiani, 11 wako njiani wanarudi, wengine wameshavuka mpaka, lakini vita havina macho. Kwa hiyo kauli yako Mheshimiwa Waziri, na mimi nataka nirudie, wanafunzi walioko Ukraine wachukue tahadhari, wasikilize vile vile miongozo inayotolewa kule. Na kwa sababu kuna network ya mawasiliano, najua maafisa wetu wa balozi zetu pamoja na maafisa ambao wameshatangulia mpakani watakuwa wanatoa taarifa. Kuna mtu alitoa suggestion, pengine ni vizuri kuzingatia, kutokusafiri umbali mrefu sana kujaribu kuescape, kwa sababu vita havina macho. Na tunaendelea kuwaomba mamlaka zote ya serikali ya Ukraine na serikali ya Urusi kwamba wanafunzi wetu wako kwenye vyuo, wale sio askari, kwa hiyo wana haki ya kulindwa usalama wao mpaka haya mambo yatakapokwisha. Kwa wale wanaorudi nyumbani tutawasiliana nao tujue nini kinachoendelea. Sasa hivi ni mapema sana kusema, lakini kwa sababu mambo yanaendelea kule, mimi narudia tu kwa kweli Mheshimiwa Waziri na wizara yote ya mambo ya nje na Mheshimiwa Rais, kwa sababu umetoa salamu za Mheshimiwa Rais na ulinibrief pale kwamba umeongea naye na amesisitiza kwamba serikali isimame pamoja na Watanzania walioko Ukraine. Wengi wao ni wanafunzi, kwa hiyo watakapotaka kurudi serikali itafanya jitihada zote. Na narudia kuungana na wewe tena Mheshimiwa Waziri kwa kuwashukuru wazazi ambao na wenyewe wamekuwa wastahimilivu, wamekuwa wakitoa ushirikiano. Tuna wanafunzi 11 wako njiani wanarudi, wengine wameingia Poland. Na mimi nashukuru tena kama ulivyosema serikali ya Poland na serikali nyingine rafiki kwa kutoa visa ya siku 55 zinatoa flexibility ya kutosha. Watakaokwama tutajua cha kufanya. Wengine wana ndugu zao wanaenda wanakaa upande huu ambao ni salama. Tunaombea haya mambo yaishe mapema ili shughuli hali irudi kama kawaida, alafu maisha yaendelee.
Kubwa zaidi nilikuwa nasema kusudi wasipoteze masomo kipindi hiki tunataka kujipanga katika vyuo vikiweza kuruhusu wakaendelea online. Najua of course medicine pengine ni ngumu, lakini nadhani kwa mfano ambao kwenye mwaka wa kwanza bado wako kwenye theoretical part, labda kusudi wasipoteze hiyo, ni vizuri kukawa na arrangement ambayo imefanya kusudi waendelee. Najua of course kuna pengine changamoto za mitandao na nini, lakini ikibidi kwamba serikali waweze kuwaweka sehemu wakati wakiwa na vipindi. Kwa hiyo ndio mipango hii ambayo tutaendelea wakishafika. Sasa hivi of course preoccupation ni usalama na kutoka. Hiyo ndio tunakoweka kama Dr. alivyosema tuongeze juhudi. Juhudi tunaongeza, lakini tunashukuru pia ile taarifa aliyotupa Bwana Mollel kwamba vyuo, chuo hichi cha Sumi kimekubali kuweza kuwapatia mahitaji. Maana unaweza ukawekwa kwenye handaki alafu ukafia huko kabla hata hilo bomu halijakufikia kwa njaa na nini, lakini hiyo tumeambiwa gani, wametuhakikishia kwamba watahakikishia wako salama na malazi na chakula. Hiyo moja. Lakini nashukuru pia kama walivyotuambia balozi zetu wamekuwa tangu jana wako wanawasiliana, wamekuwa mambo ya mtandao yanasaidia kwamba kuweza kuwa kuratibu zaidi, na sisi ndio tunapoelekeza nguvu yetu ya diplomasia, juhudi za kidiplomasia kuweza kupata njia kama walivyosema, sijui nne zimefungwa, iko moja, ikiwa ni hiyo moja basi tuone jinsi gani watakavyotusaidia.
Ningemwomba sana Profesa Mkenda, naamini kuna mwongozo tayari Wizara ya Elimu ulikuwa umekwisha udrafti huko. Haya matukio ya dharura yameonekana kuendelea kujitokeza na anayelose kwa kweli anabaki kuwa ni mzazi, kwa sababu mzazi kwa mfano akisema Hungary inabidi alipe ada tena, alafu ni pesa nyingi, na kuna wazazi unakuta wanakopa, sio kwamba wanazo hizo pesa. Wale wanaokuja huku huwa inaonekana university zinafundisha online, lakini inategemeana na vyuo vyenyewe. Kwa experience tulionayo, Mheshimiwa Waziri, kwa China watoto walivyozuiwa kwa ajili ya COVID kulikuwa na changamoto kubwa hata ya ufundishaji online. Nina hofu sasa kipindi hiki cha taharuki ya vita, hawa wa Ukraine wenyewe walimu hawajasettle. Simple solution ambayo naamini Wizara ya Elimu kupitia Profesa Mkenda inaweza kufanyika. Hawa watoto sio wengi sana kwa maana ya kutushinda kuwasaidia, na majority wanasoma kozi za afya. Hawa tukiongelea Wasumi wote 90% ni udaktari. Tukiongelea hawa waliokuja asilimia kubwa ni udaktari, ingawaje kuna aerospace lakini pia kuna uchumi. Kwa hiyo mimi ninachokiona, university zetu zina capacity kabisa kwa kuwagawia gawia hawa watoto, na university ya Sumi, VL Karazin na baadhi ya university tayari zina memorandum of understanding na vyuo vikuu vya humu ndani tayari wanavyo. Wazazi hawatashindwa kujicoordinate within 2 months kuhakikisha wale watoto wakifika hapa wapate tu muda mfupi wa kupumzika. Lakini kama masomo yanatakiwa kurun online, experience na mazoea ya Watanzania kusomea online bado ni ndogo, na gharama za bando kwa huku Tanzania ni kubwa, lakini serious ya mwanafunzi anayesoma online na mwanafunzi ambaye anafundishwa na mwalimu darasani kwa kweli pia na zenyewe ni tofauti. Kwa hiyo Profesa Mkenda, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, ikiwa anaweza kuliridhia hili, tunaweza tukaangalia uwezekano mwepesi wa hata kuwawekea kisenta, alafu tukaona gharama zinakuwaje, ama serikali ikaonaje. Naamini within 2 months only inaweza kuwa ni rahisi. Otherwise wasipopata directive ya pamoja ya kawaida, hata hii unavyosikia kuna watoto wamelazimika kubaki, yaani ile kubaki sio kwamba wanataka, ni kwamba wanahamasishana wabaki ili watafute alternative ya kutransfer.
University moja kuhamia university nyingine, na ilitumika sana wakati wa COVID juzi hapa kwa baadhi ya masomo, na tutakuwa tayari kuwezesha hilo swala liangaliwe, na leo ni kuangalia syllabus ya kule, masaa yanayofundishwa, content, kujaribu kumatch na kinachofundishwa kwenye any university hapa nchini na kuona kama anarudi anaingia katika stage gani na kuendelea. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuliwezesha hilo, na taratibu zenyewe zipo tu, hazina wasiwasi. Kwa hiyo akirudi tutafanya, lakini vile vile tujaribu ku let's hope also kwa mambo yatasettle very quickly kule. Mimi nafurahi sana hilo la La Alternative na Global nadhani tutafanya kazi nzuri sana kwa jinsi ambavyo naona mnafanya kazi sasa hivi, we have a lot of work to do together. Mtakuwa partners wetu wakubwa, hasa kwa jinsi nilivyosikia mnavyoshughulikia wanafunzi wetu wakiwa nje, na sisi drive yetu kubwa sana ni kupeleka Watanzania wengi zaidi kwenda kusoma nje.